Jumapili tunakwenda kufunga.
Asa kwenye kuna tofauti kubwa sana au kuna mstari mwembamba sana kutofautisha mziki na mpira wa miguu au na maisha ya kawaida.
Naam.
Kuna ngoma moja ya Stamina inaitwa Like a Father Like a Son. Pigwa sana mistari fulani mle ndani.
Ndiyo.
Asa ile ndio inapatia picha kwamba kuna mstari mwembamba sana kutofautisha hivi vitu na maisha ya kawaida.
Yeah.
Asa ukimwangalia kwamba kwa nini Like a Father Like a Son, ukimwangalia yule Pep Guardiola, kocha wa klabu ya Manchester City, ukija kuangalia kina Mikel Arteta, wale ni vijana ambao wamepita kwenye mikono yake. Kwa like a father like a son. Lakini yeye mwenyewe licha ya fujo zake zote ana mwamba anaitwa Johan Henrik, Johan Cruyff. Huyu ndo kama godfather wa Pep Guardiola. Huyu jamaa ndiye ambaye ameubadilisha mpira wa miguu kutoka kule kwenye ile modern ya kizamani akaileta kwenye modern ya kisasa.
Yeah.
Na ana vitu vingi sana kwenye note, yani kwenye vile vitu ambavyo wanavizungumza. Miongoni mwa kitu ambacho kuzungumza, anakwambia kwamba kucheza mpira wa miguu ni rahisi sana, lakini kucheza soka rahisi ni jambo gumu zaidi duniani.
Oho.
Lakini kuna siku moja sasa akawa anatolea mfano wa mchezaji mmoja wa Kibrazili, Romario, ambaye Romario alimfuata Johan kipindi hicho akiwa kocha. Bwana teacher, nahitaji kuelekea pale Brazili kuna shughuli fulani zinaendelea. Akamwambia mimi nitakupa ruhusa, ila kwenye game inayofuata hakikisha unapiga chuma mbili. Mwanetu ndani ya dakika 20 akawa ameshafunga mabao mawili. Akamwambia kocha Johan, vipi ndege yangu ipo tayari? Mimi saa 1 rijalo hapa nahitaji kuondoka.
Kuondoka.
Si nimesha kutimizia ahadi yako? Na ulichokuwa unakihitaji mimi nishakifanya. Asa Johan yeye alifariki kutokana na issue ya kansa.
Ndio.
Asa kwa nini nimegusia hii? Moja ya kitu ambacho akizungumza nakwambia kwamba mpira wa miguu unachezwa kwa kutumia akili.
Akili nyingi mtu wangu.
Yaani akili nyingi, ndio maana kuna ball brain, ball balance na ball control.
Yeah.
Asa brain ndo ambayo ina determine kila kitu. Yaani wewe unavyochukua mali inabidi akili yako inakutuma unapeleka wapi.
Wapi? Kama Pacome tu.
Asa nimekwambia kwamba ni ngumu kutofautisha mziki na mpira wa miguu na maisha mengine ya kawaida, kwa sababu sisi tunavyoelekea pale Mpanga Kipengele itakuwa inapigwa live band.
Sana.
Hakuna mtu ambaye unaweza ukapiga live band kama utumii brain.
Ndiyo.
Live band si kwa ajili ya kila mtu.
Ndiyo.
Endelea kujichanga tunavyoelekea pale Mpanga Kipengele, akili kubwa itakuwa inatumika inavyopigwa live band. Yaani kama ambavyo wanapiga yule mwanetu nani?
Last Double J.
I like that, Kibe, I like that. Sema nikajua leo tunaenda mpaka saa 3.
We.
Yani Kibe.
Yeah, mpaka ukasahau kabisa.
Kweli?
El Olama FM.